Hapa ni kama huyu afisa wa Young African akiwa na wasili hapa katika bandari ya jijini Dar es Salaam pamoja na Dickson Job Captain Shark,
Sawa.
akiwa hataki kuzungumza kabisa.
Poa bwana, shukrani.
Pandeni juu kidogo tupate, kimbieni basi tupate shoti ndefu na nyie. Rais hapo. Sogea mbele sasa.
Wewe S20.
Sogea mbele hapo. Oya, sogea mbele kidogo basi mwanangu usipande. Pembeni. Lakini maji jamani. Kaila, Kaila, Kaila. Walau mbili hadi. Walau mbili. Dakika mbili hadi.
Yule mkula kashamaliza pale.
Tujipange basi vizuri. Tujipange vizuri, tujipange vizuri.
Maji mtamwagiana.
Shika mic.
Mwenyekiti, hongereni sana, tunaona furaha ya wanayanga.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio malengo ya kila mshabiki mwanachama wa Yanga kwenda kushiriki mashindano, basi mwisho wa mashindano tuweze kuchukua kombe. Kwa hiyo tumechukua ile kombe, tuwe furaha, tumerudi nyumbani. Maandalizi yanafuata sasa kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na mechi za ligi kuu.
Wapo wanaolibeza, lakini kwenu kina maana kiasi gani kombe hili Young Africa kulitoa?
Alibeza kombe la Muungano simple kabisa, hana akili timamu. Wala hana akili timamu, wala usibishane naye sana.
Hana akili timamu. Lakini pengine wanasema ni mazoezi tu ya Yanga kunyanyua makwapa, maana nyie makombe mnajiandaa nayo, ni kweli?
Sisi haya ni maisha yetu ya kawaida kabisa, maisha ambayo tumeyazoea. Kwa maana kila tunapokwenda kwenye mashindano, tunakwenda kuweka jitihada, tufanye vizuri tuweze kuchukua mataji.
Hali ya hewa kama imeanza kubadilika, ile idadi ya mechi zilizosema imebaki kama imeongezeka moja
Ni wewe umesema, ni wewe umesema,
Kwa namna ya taarifa tulioiona leo kutoka bodi ya ligi.
ni wewe umesema, ni wewe umesema hiyo taarifa.
Ulisoma taarifa, lakini wanaipanga tarehe kwa ajili ya nyinyi kurudia mchezo namba 184.
Sijaisoma mimi. Sijaisoma mimi hiyo taarifa. Sijui. Nimefika hapa na habari zangu za Muungano, hiyo nyingine sijui.
Mmejipangaje lakini ikitokea tarehe itapangwa kama Young Africa, msimamo wenu ni upi?
Yanga hatupigi ramli kwenye mambo yetu. Huwa hatupigi ramli Yanga.
Ramli.
Tunafanya kila jambo lipo kwenye mipango yetu. Huwa hatupigi ramli kwamba ikitokea hivi itakuwa hivi, hapana. Sisi huwa hatupigi ramli.
Kwa msimamo wenu hamtacheza kwenu.
Hakuna maswali, lete maswali mengine.
Ali, kwenu nyinyi imekuwa ni fahari kiasi gani kubeba kombe la Muungano ambalo msimu uliopita ilikuwa kwa mtani wenu, msimu huu nyinyi mmelichukua na mmeongeza kabatini makombe mengi ambayo mmeyalenga msimu huu.
Ni fahari kubwa kwa sababu mashabiki wanachama wa klabu hii hakuna kitu kingine wanakihitaji zaidi ya timu hii kuchukua mataji. Kwa hiyo inapotokea tunakwenda kwenye mashindano, malengo ni kufanya vizuri. Inapotokea tujafanya vizuri, basi ni maumivu kwa kila mtu. Kwa hiyo tumekwenda Pemba, tumefanya vizuri na niwapongeze sana mashabiki wa mpira wa Pemba. Wameonyesha ukomavu wao, wamesupport mashindano kutoka mechi ya kwanza mpaka ya mwisho na tournament imekuwa nzuri.
Unajiandaje na michezo ijayo kwa kumalizia msimu wa ligi?
Yes, mwezi huu wa tano ni mwezi mzuri. Mwezi huu wa tano ni mwezi mzuri kwa sababu una mechi za kombe la CRDB, una mechi za ligi na mechi za kufunga mahesabu kwa msimu. Kwa hiyo naamini inshallah mwezi huu utakuwa na furaha kubwa kwa sisi.
Ali, tunafahamu wananchi ni watu wa mashughuli. Leo mmekuja na taji, vipi tutegemee wananchi?
Hili kombe la Muungano tunakwenda kuliratibu maalum kuhakikisha kwenye safari ya mashabiki ambao wataondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga kucheza dhidi ya Mshenga. Yule Mshenga tutakuwa tunasafiri na hili kombe, watu wa Tanga pia wakapate kuona umuhimu wa Muungano na wajue bingwa wa Tanzania nani, na huyu Mshenga tunakwenda kucheza naye pia ajue bingwa wa Tanzania ni nani. Kwa hiyo hili kombe litaondoka, nimeshaomba ruksa kwa rais wetu na amekubali. Kombe itaondoka na msafara wa mashabiki utakaoondoka siku ya tarehe 16 kuelekea Tanga kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mshenga.
Mshenga ni mpeleka taarifa.
Tamtumia yeye kupeleka taarifa. Unaelewa haraka kitu. Asante.